Eti Zuena sasa kawachotala, siku hizi socho si mangala, ngoza ameichubua awe mzungu, anavuta na sigara. Sasa leo sigara hudimbi, leo bwana sigara ndo rest in peace. Kapu nionyeshe kibula iko wapi? Kibula itakuwa huku, maana najua kusali kwenye ushamaliza. Sawa eh? Fadhili mfadhili mbuzi ndo huo msemo nataka. Ah, umekubali? Sawa, fadhali bwana mwenyewe umesema.
Bana Upudo. Acha kwanza nani akakiso.
Haya sawa. Unatoka huko mbio mbio, nini shida jamani?
Unajua rafiki yangu nani Upudo wanasema kwamba ukwima akwima ibiribwa sawa, ntakwima amagambo. Nilikuwa nakushauri, unaona huyu nani Mrs. Zuena alivyo demo alivyopendeza,
Najua kwa sababu mimi ndo namhudumia.
Ehe, sasa huyu bwana mi nilikuwa nakushauri labda tumpeleke kwa nani? Kwa huyu rafiki yangu huyu nani Shondombwi huyu. Na rafiki yangu yule si unampata?
Shondombwi si wao hapo kati.
Ehe, yule. Kwa mwanangu na akili. Sasa mwanangu yule jamaa na yeye ana maambuze waliosoma mahindi samu. Unaona bana? Kwa maana yake ukipeleka huyu Mrs. Zu atakuzalia mahindi samu, Hivi viriri waini. Unaona rafiki yangu?
Sasa hizo PhD wakichanganya na za huyu, mimi nahisi kitakutokea kitu kizuri.
Yaani hapa penyewe rafiki yangu hapa, huyu jamaa ni mademu kwa mabeautiful kwa kwenda mbele.
Sasa kwa kushanishauri Basi hapo ni kama umenishawishi, tunaweza tu tuondoke ila tatu siku tametoka.
Ana bahati huyu.
Ah, mshike sasa.
Ngoja mimi nimsukume.
Mvute mimi nisije na nini kisu sinakiwe. Nenda huko.
Kuleni, kuleni breakfast, kuleni. Vijana wangu. La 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 la. Kula breakfast, kula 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 chai ya asubuhi, kula.
Lazima tufanikiwe. Yule nani bwana Shondombo yule, mimi nampata vizuri yani. Ana nani ambuze mahindi samu. Wamesomea sijui nini hivi PhD. Ndio bwana Shondombwi.
Ah, bwana Michosho.
Eh bwana ni heri.
Eh bwana Michosho.
Eh bwana uko ile ile.
Nipo bwana.
Ah, mwanangu advantage na disadvantage.
Eh, umo umo bwana.
Aya bwana ndio ndio.
Unajua bwana Michosho mimi bwana mimi nikikuona nakumbuka mbali sana.
Na kabisa.
Eh, unajua miili kama hii mara ya mwisho kuiona ilikuwa 2055 vita vya Majimaji.
Kumbe ulishaona.
Eh, mimi mwenyewe nakumbuka sana.
Yaani mwanangu unajua mwanangu siku yetu tulihaso ndugu yangu.
Tulihaso sana. Unajua vita vya Majimaji sisi wa Tanzania walikuwa wanatudanganya kwamba adui akija mpige sijui na maji sijui vinini. Walikufa wengi. Kwa watu waliosalia wewe miongoni. Eh bwana.
Nikawaza nikafikira bana nina rafiki yangu hapa Upudo.
Anaitwa Upudo.
Anaitwa Upudo huyu rafiki yangu.
Ndio.
Nikafikiria bana sijui nini na yeye ana nani? Huyu mbuzi wake nani? Nani yule?
Zuena.
Mrs. Zuena.
Ila pia napenda ukimuita Mrs. Zu.
Unaona bana rafiki yangu.
Ndio.
Sasa na yeye ana shida ya kunana kutafuta nani mahindi samboi. Ili apate, ndio maana nikajifikiria nikasema bana nina rafiki yangu anaitwa nani? Shondombwi. Maana yule bana yule rafiki yangu tumeshibana sana yani yule rafiki yangu. Unaona basi sasa nani?
Bwana Michosho.
Na mbwembwe lazima tuweke ndugu yangu.
Mikogo ndugu yangu, mikogo.
Sasa rafiki yangu.
Ndio.
Nisiongee mengi. Kwa kuwa na huyu rafiki yangu bana anaweza kajieleza. Basi rafiki yangu anaweza kajieleza ndugu yangu maana ulipewa mdomo mdomo wako ulipewa bure.
Sio kibubu.
Sio kibubu bubu.
Ndugu yangu nashukuru tu kwa kunifikisha hapa, naomba tu. Bwana, nimefika hapa nimeona na kweli sifa ambazo ananidasia kule na nimeziona.
Ndio.
Sasa mimi kama unavyojua mtaa huu wa katikati, Mrs. Zu ndo habari ya kwao kule kwetu. Sasa alivyonidokeza mwenzangu hapa, nikasema nikija kwako tukijumulisha tukachanganua kinaweza kikapatikana kitu hicho kitu kimoja.
Kimoko, Ndio.
E bwana, mimi kwenye kuzunguka zunguka nimeona vijana wako, lakini mimi nahitaji vijana wako hawa wamtolee Zuena posa.
Posa. Wewe kwanza ndugu yangu unaitwa nani?
Mtaani hapo kidogo tu ni maarufu kidogo kupitia huyu Zuena mwenyewe. Naitwa Mr. Upudo.
Hayo majina ya mzee Upudo Upudo hayo waga yana matatizo. Unakuwaje na jina kama mchimba dawa? Vijana wangu mimi nimewalea kwenye shida na raha. Kijiji kizima hiki cha Biechu kizungumzia Bwana Shondombwi, Bwana Shondombwi ndo ana ma HB. Ndo ana mabwana, ndo ana kila kitu. Wewe unasema posa? Mimi vijana wangu kwenda kutoa posa. Bwana Upudo bwana, hilo haliwezekani.
Sasa ndugu yangu, yani unavyosema elimu wako, yani Zuena, yani kuanzia elimu dunia, sijui vyote anavyo. Sasa tukijumulisha kwenye nawa mainsamu kinapatikana kitu kizuri ndugu yangu. Kwa tujaribu kutengeneza familia iliyonyooka. Unajua Zuena akikaa pale pale akipatikana huyo sijui ndo Rayvanny sijui huyo.
Umo umo ndugu yangu.
Sasa wewe unafikiri hapo katikati anatokea nani sasa kwa mfano?
Amna, vijana wangu mimi wamesomea degree ya biashara Marekani. Leo hii kwa degree yao kweli waje kutoa posa kisa wanamuoa Mrs. Zuena kweli? Mfano mmoja nikupe. Kipindi Wema Sepetu anapatikana kwenye Tanzania hii TZ unayojua wewe. Wametoka huku huku, machimbo yao ni huku. Sasa baada ya kufika mjini wanasahau huku walikuja. Vijana wangu ndo walifanya kazi bwana. Ndio maana Wema Sepetu wasanii wakubwa wakubwa hawa. Hata hivi vikina Justin Bieber hivi. Mbegu zao zilitoka huku. Ndugu yangu, hilo kwenye swala la posa bwana Shondombwi mimi. Hilo kwa kweli no. No, no, no. Hapo naongea na kizungu no.
Sasa kama pengine unaona yani isionekane na kufosi sana, lakini kama unaona kwamba haiwezekani, basi tu au wavaa milegezo sijui manini, basi wabaki na hamu zao tu, Zu ataendelea na mengine.
Hilo bwana haiwezekani. Ndio bwana Michosho. Haya bwana, mimi ndo anapiga piga breakfast hapa. Chapati na maharage. Mpeleke wewe bwana Upudo bwana. Haita mambo sio mahali. Mimi vijana wangu nimewalea kwa shida. Alafu leo yetu yaani mimi vijana wangu mimi watoe mahali kweli? Hawa wataoa bure, wataoa bure. Kuna mapisi kijijini bwana. Ala. Mawe mafupi acheni mimi nile ujana. Maisha yenyewe mafupi acheni mimi nile ujana. Mwe mnatoka barabarani.
Mnatunyanyasa sisi watembea kwa miguu.
Unajua bwana, ukishapata chombo kipya afadhali bwana Ndemwa nimekuona.
Nipo hapa.
Bwana Upudo alikuja nyumbani kwangu. Anadai yule binti yake yule Miss Zuu wa Tanzania.
Misi wa kijiji.
2002 hiyo.
Mtaa mzima.
Mtaa mzima.
Hakuna asiyemjua.
Bwana alikuja nyumbani kwangu anadai eti vijana wangu mimi wamtolee mahali.
Lakini sema nini bwana?
Ndio.
Yule bwana Upudo mimi najua, naona kama ana matatizo sana.
Sana.
Ana matatizo kwa sababu majuzi juzi amekuja kwangu mimi. Amekuja amesema naomba unazime sufuria Kwamba anataka hilo sufuria akamchinje nani?
Tena.
Mrs. Zuena. Sasa nakushangaa na wewe bwana unakuja eti yo anataka umtolee mahali wale yule Mrs. Zuena. Unajua mnanichanganya sana ndugu zangu. Mnanichanganya sana nyie.
Mimi bwana Upudo kwenye mazungumzo yake ndo amefanya nikakumbuka mama yangu alikuwa anasema ukishangaa ya Musa utayaona ya Firauni.
Bwana mimi hivyo Vingereza hivyo. Hivyo ni Vingereza hivyo. Hivyo ni Vingereza hivyo ndugu yangu.
Sasa ni Vingereza.
Chonde chonde.
Wewe ulikuwa unaelekea wapi?
Nimechoka sana ndugu yangu, nifikishe nyumbani uniache, Vingereza sijui.
Bwana, hiki kitu panda vizuri ila usije kuangua rangi.
Sawa sawa bwana.
Kalia chuma.
Usininyanyase.
Kalia chuma bwana Ndemwa.
Mimi mwaka huu ukiisha, huu mwaka ukiisha sijanunua na mimi chopa kama hii. Walai nakufa.
Si ndio tunasema ukishangaa ya Binasi na Nandi.
Yaani nakufa ndugu yangu, nakufa.
Hebu kalia.
Nipeleke taratibu.
Kalia chuma hicho. Ila bwana hakina breki.
Matusi hayo. Matusi hayo.
Sasa matusi gani bwana Ndemwa na wewe naye?
Nikalie chuma, matusi hayo.
Usikwangue rangi, nishikilie vizuri.
Twende baba.
Hapa haina breki.
Twende baba, twende.
Uko tayari?
Twende baba, twende. Yaani sikuachi.
Let's go. Twende. Hapa bwana uwe makini bwana Ndemwa.
Twende baba. Twende baba.
Oa babu we. Oa vipi mwanangu, unanicholesha huko polini king'ato ananyoka vipi? Wewe umeniambia unaenda kuchukua zaga hilo afu nakuja maskani afu sikuoni unatokea. Oa acha mieusho mwanangu. We kimba nini? Oa anasemaje?
Mimi nikija huko mwanangu tutaona na wabaya ujue. Unanicholesha sana. Kama vile umeenda mbinguni babu. Acha mambo yako bwana. Oa. Sema nini? Hebu sikilizia, kuna kimba kaja hapa maskani. Sema uje sasa nawe vipi? Wewe boya. Vipi wewe mlevi gani mwanangu sasa hivi umeolewalewa ovyo? Oa.
Hapa kuna mtu hapa.
Oa, sikia nikwambie. Wewe ni dokta au nani nesi?
Dokta.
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 Dokta ndo unalewalewa ovyo. Oa, sikia nikwambie. Yaani sasa hivi hebu sasa sina. Sikia nikwambie. Yaani wewe dokta ambaye yani dokta wa kijiji sasa hivi unalewalewa maskani alafu unapita pita hapa unaongea ongea vya ovyo.
Wewe unasemaje?
Au sio? Nasemaje?
Wewe unasemaje?
Oa, sikia nikwambie. Nikwambie kitu. Hapo yaani leo umeyakala, yaani umeyakanyaga. Sawa? Yaani umeyavurunda.
Nifanye nini?
Au sio? Oa. Wewe. Wewe tulia babu, tulia leo nitakuonyeshia kazi. Sikia, vua hili sweta.